Hapa ni katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam na nipo na kocha senior Abdul Meja Mingange. Ni kocha maarufu na ni kocha mwenye leseni kubwa sana, masini hawa wa masuala ya kufundisha mpira. Mwalimu, shikamoo.
Marhaba sana.
Salama kabisa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Nimekutafuta leo tuzungumze issue moja tu. La kwanza, makocha wengi wa Tanzania hawathaminiwi. Wengi wao wanasema kwamba hakuna ama nyinyi hamna elimu ya kutosha.
Hayo ni maneno wanaongea watu wengi, lakini nafikiri hawafanyi utafiti kwa sababu hata walimu wanaotoka nje wanaokuja hapa wengi wamefundishwa na Sunday Kayuni. Mimi hilo nalifahamu kwa vizuri tu. Na sisi ni watu ambao tulichelewa kupata leseni A kwa sababu ya utaratibu mzima ambao CAF waliutoa na sisi tulichelewa, lakini ndio intake ya kwanza kabisa mwaka 2011 tumeanza kuchukua leseni B na 2013 tukachukua leseni A. Ni katika watu 20 wa kwanza na mimi nikiwemo, akina Mkwasa na akina Mwambusi, akina Msola. Kwa hiyo ndio intake ya kwanza. Kwa hiyo kusema kwamba hawana elimu watu walimu walioko Tanzania si kweli, na wameshafanya mambo makubwa.
Nini shida sasa? Mbona timu hizi kubwa hawapi nafasi kabisa nyinyi makocha wazao?
Kwanza uajiri ni matakwa ya mwajiri. Uajiri ni matakwa ya mwajiri. Mwajiri huwezi kumwamulia wewe nini afanye. Lakini nafikiri walimu wanathaminika. Kwa mfano mimi nishawahi kukaa Azam na nilichokifanya Azam watu wengi wamekiona na mpaka sasa hivi bado kinaonyesha uwezo ambao nilikaa pale. Mimi na Cheche tuliwapa FA na hilo watu wanalijua. Nafikiri alafu kuna walimu kama Mkwasa amefanya mambo makubwa katika mpira wa Tanzania. Walimu kama kina Mayanga wamefanya mambo makubwa, wameyaona. Tatizo sio kwamba waaminiki, wanaaminika, lakini unajua kila mwajiri anakuwa na uwezo wake wa kuamua. Yeye ndio mwenye pesa, anaweza kuamua ni nani amchukue. Lakini sio kwa sababu kwamba walimu wa Tanzania wengi hawana elimu, hapana.
Kuna kisa nilikisikia wakati upo Azam. Ni kisa ambacho kama kili kupunguza morali wakati ule ulikabidhiwa, uliachiwa timu wewe. Nini ilikuwa?
Mimi nilikuwa nimeajiriwa kama mwalimu wa timu ya vijana hata Twende na ndio ilikuwa mkataba wangu kwa hivyo, lakini kuna wakati ambapo mwalimu Sioba aliondoka bado michezo minne na hawakutaka tena kuchukua mwalimu mwingine, kwa hiyo mimi na Cheche tukamalizia. Na mara ya pili Puljim alipochukua timu mwendelezo haukuwa mzuri, mimi na Cheche tukabaki, ilibaki michezo 13, tukamalizia michezo 13 tukapata nafasi ya pili, nafikiri watu wengi wanakumbuka, na tukawapa FA tukiwa tumebaki na raundi 5 kama wanaweza watu kukumbuka. Kwa hiyo makubaliano ilikuwa mimi kufundisha timu ndogo. Kwa hiyo mwajiri ndo anaweza kujua kwamba je, nilikuwa namfaa kwa kufundisha timu kubwa au ningeendelea kuwa kwenye timu ndogo.
Lakini una leseni kubwa na makocha wengi hata nje ya mwende kufundisha mwalimu.
Ni sahihi. Unajua hilo wanaliuliza watu wengi, kwa nini makocha wakubwa wa Tanzania waendi nje? Hivi natoka hapa mimi nishafika Burundi, nishafika Rwanda, nishafika Uganda, nishafika Kenya. Huko kote najua nini kinaendelea katika masuala ya mpira. Na hata ukiwauliza makocha walioko nchi hizo na Tanzania, wengi wanapenda kuja Tanzania kwa sababu kuna pesa. Hivi mimi kwa umri wangu nishamaliza kazi serikalini, napata pension, nafanya kazi ya mpira, unanitoa hapa nikapata 500,000 Kenya, inakuingia akilini? Kwa nini siendelee kuwepo hapa nikapata hata milioni 2 Ndanda au nikapata milioni Lipuli wakati niko nyumbani? Kwa hiyo hiyo ni matakwa tu, sio kwa sababu uwezo hatuna. Tuna uwezo mkubwa kuliko walimu walioko huko. Na tuna vyeti ambavyo vinaweza kuonyesha tuna uwezo mkubwa. Na walimu wa nje wanakuja na wanafungwa na sisi. Na hiyo ni ushahidi upo wa kutosha.
Kwa maana hiyo makocha wengi wanakuja Tanzania wanapata pesa hapa. Kuna mzigo wa kutosha hapa.
Ni sahihi, Tanzania kuna pesa. Sio walimu tu, hata wachezaji wanapata hela nzuri.
Sasa nimekuona hapa Uhuru. Kari yako vipi mwalimu? Una timu gani? Maana mara mwisho ulikuwa Lipuli.
Mimi ni mtu wa mpira, nimekuja hapa kuangalia timu ya Kitayosa na timu ya Green Warriors wanafanya trial ya wachezaji. Kwa hiyo na mimi nikiwa kama mtu wa mpira naweza kuwa naangalia hapa. Sijapata timu, lakini naweza nikapata timu nikajua kwenye Green Warriors kuna wachezaji gani wanaweza kunifaa au Kitayosa. Kwa hiyo ndo hasa sababu kubwa ya kuja hapa. Lakini sijapata timu bado, na unajua mwalimu wa mpira ni kama mchezaji. Wakati wote unaweza kuhitajika kwenye timu kaenda, kwa sababu sifa ninazo na uwezo ninao.
Kwa kumalizia, nini unaweza ukaambia sasa wachezaji wetu wazawa ambao tayari kuna nyota wa kigeni 12 wameongezwa?
Ni sahihi. Hili watu wengi wanalizungumza na wanajaribu kufanya tathmini faida ya kuwa na wachezaji 12, na timu zenye uwezo wa kuchukua wachezaji 12 ni hizi timu tatu tu, Yanga, Simba na Azam. Kuna faida na hasara. Faida yake ni kwamba wachezaji wetu watajifunza kutoka kwa wachezaji wanaotoka nje, na vile vile mwajiri ana uwezo wa kutaka kuchukua mchezaji kutoka nje ili apate performance nzuri.
Na performance mzuri maana yake katika international matches zitawasaidia kupata pesa na kuuza wachezaji. Lakini hasara nyingine ni kwamba wachezaji wetu wasipojituma kwenye hizo timu, maana yake hawatopata nafasi ya kucheza, na timu ya taifa inategemea sana msingi wa hizo timu tatu. Kwa hiyo wachezaji wetu wanahitajika sana kupambana ili waweze kuwashawishi walimu ambao wako kwenye hizo timu waweze kupata nafasi ya kucheza. Wasipocheza maana yake timu yetu ya taifa itakuwa wiki.
Wewe hili sasa umelipokeaje?
Nimelipokea kwa mikono miwili. Nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu kama nilivyosema, kuwepo kwa wachezaji wa kigeni watawaleta changamoto kwa wachezaji wetu. Lakini vile vile nimelipokea kwa upande mwingine, wachezaji wetu wapambane, tuwaone wanashindana na hao wageni, kwa sababu unapokuwa na mgeni unajifunza. Kwa sababu unaweza kujifunza kwa kuona, kwa kutenda na kuambiwa. Kwa hiyo wachezaji wetu wasione kwamba kuja kwa wageni wanawazibia riziki. Hapana, wapambane, waone. Na wachezaji wengi wanatoka nje, wengine wana uwezo na wengine wana uwezo, wa Tanzania wana uwezo kuliko wale. Lakini ni imani tu watu wanakuwa nazo.
Huyu ni Abdul Meja Mingange, kocha maarufu, kocha mwenye leseni kubwa sana, kocha senior ambaye alikuwa anazungumza nami hapa swala zima la mambo mbalimbali ya kimichezo. Basi kutoka kwenye dimba la uwanja Uhuru Dar es Salaam, naitwa James Jamal.